Asante sana ndugu waandishi wa habari, nashukuru sana. Kwa jina naitwa Ambonise Ndengerapo Masinga, ni mwenyekiti wa baraza la wazee Mbeya vijijini Chadema. Mimi ninachoshangaa na kusikitika sana kwamba serikali yetu imepoteza mwelekeo mkubwa mno, kwa sababu toka hapo nyuma ninavyofahamu mambo ya siasa kulikuwa hakuna haya. Moja, kugombana mpaka watu wanapotezwa na kupoteza uhai wao kwa ajili ya mambo ya siasa. La pili, kwamba Tundu Lissu ni mhalifu. Uhalifu wake wanasema na kesi, anapagaziwa kesi ya uhaini, kitu ambacho kesi ya uhaini ni kubwa mno. Hatujawahi kusikia kwamba labda kuna Tundu Lissu amepanga jeshi msituni. Na uzinduzi wa Tundu Lissu na ukweli wake na anavyofahamu na ninavyofahamu mimi kama mzee, uchaguzi unavyofanyika wa miaka hii kuanzia mwaka 2023 na 2024 ndio umenipa picha taswira mbaya sana, kwa sababu kwanza hizi za Mheshimiwa Magufuli wakasema hatujui kuandika na kusoma Chadema. Eneo tukapumzika, tukakaa kimya, hatujui kuandika na kusoma sawa, watu tukapigwa na kuwekwa magerezani. Imekuja Mama Samia, uchaguzi wa serikali za mitaa, tumeenda kupiga kura, lakini ajabu yake kura zetu zilipotea bure. Hakuna mwenyekiti wa chama cha upinzani aliyepita Mbeya vijijini hata mmoja. Kama hapa kwa mfano Mbalizi ni kubwa mno, lakini hatukupata hata mwenyekiti hata huyu mmoja zaidi ya CCM. Ndio maana imenipa picha kwamba kumbe tunakuelekea Tundu Lissu anaposema no reform na no election ni kweli inakubalika, kwa sababu nikienda kule kupiga kura nitapigia nani? Sasa nampigia mbuzi kitaa, bora niende na kazi yangu ya kulima. Hakuna sababu ya kusema kwamba Samia alipo pale ajipitishe apite kama yeye, alafu na CCM chama chake mwenyewe Chadema aipige biti. Chadema kuipiga biti sasa na kwamba unaiua nchi, kwa sababu chama cha upinzani kikubwa ni Chadema. Mimi langu nataka kuambia waandishi wa habari kusema kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla wa ulimwengu, ni vyema sana Tundu Lissu aachiwe huru. Tundu Lissu wakae wakubaliane, hii no reform mbona itaisha? Kwani kubadilisha kukaa sija hata siku mbili tatu inaisha, ili Chadema ingie kwenye uchaguzi. Lakini kwamba Chadema isiingie kwenye uchaguzi, huu sio uchaguzi huu. Tayari uchaguzi kama unaendelea nao hivi hivi ni batili, tena ubatili wake sio kwamba wananchi wana imani na CCM, hata wana CCM wenyewe bado hawajapendezewa. Utachezaje mpira Yanga na Simba? Sasa Yanga itacheza mpira alafu unafunga Yanga mwenyewe unacheza alafu unajifunga goli mwenyewe, inakubalika kweli? Kwa kweli wana Mbeya vijijini, sisi bila mabadiliko hatuingii kwenye uchaguzi mpaka mabadiliko yafanyike. Waandishi wa habari zitakuwa na mengi zaidi ya kusema kwamba tuna machungu ya kwamba Tundu Lissu ameweka ndani mle bila hatia yoyote, ni bora achiliwe huru aendelee na mambo ya siasa. Siasa sio ugomvi. Tena Samia huyo mama yangu Samia ameenda kumchukua Ubelgiji Tundu Lissu kama si rafiki yake. Sasa leo amemgharabu viazi zaidi ya kusema wewe mtoto njoo hapa tukae, kwani unakosea moja mbili tatu. Sasa namna kumweka mtu kule ndani, akifa mtu itakuweje? Na ni mtu kilema, asiigize ya wale waliompiga marisasi basi, kwani asingeenda Tanzania nani Kenya kumuona kwamba pole, mpaka akachukiwa na wana CCM. Kwani umeenda kumuona Tundu Lissu? Sasa tunaomba mama kama analiona hili kwamba lisije likaleta machafuko, sisi wote hapa tuwe na amani naye na imani naye, aachilie huru Chadema ifanye kazi.
Kama mambo ya siasa, kama ni kwenda kupiga kura, kama ni uchaguzi, si ushindani tu. Nikishindwa basi nimeshindwa, nikipata nipate. Sasa kuna hofu gani? Au uko jikoni huko kuna nini huko? Mpaka ananiogopa kwamba nisiingie kule jikoni. Naomba sana tu Chama cha Mapinduzi kiwe kimtendee haki mama na Tundu Lissu wawe kitu kimoja, maana tayari mama anapotosha.
Kwa majina naitwa Lusekelo Katule. Mimi naomba nizungumze jambo moja. Ningependa nitoe ushauri kwa hasa watawala kwamba watawala nchi hii waache kiburi, wasikilize kilio cha wadau mbalimbali, wasikilize vilio vya wanaharakati kuhusiana na habari ya mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi 29 mstari wa 16, Mungu anasema kwamba atavunja shingo za watu wenye viburi. Kwa hiyo kama Mungu atavunja shingo za watu wenye viburi, hao watawala ni viburi ambao hawataki kusikiliza vilio vya watu, itafikia hatua ambayo Mungu ataamua kushughulika nao yeye kama yeye. Kwa hiyo sikilize kilio cha watu, kwa sababu kuendelea kuleta kiburi na watu wanadai maslahi ya msingi ni kutaka kulitumbukiza taifa kwenye vurugu zisizokuwa na tija aina yoyote. Kwa hiyo wasikilize kilio cha wadau, wasikilize wananchi wanataka nini, kwamba wananchi wanataka sheria za mabadiliko ya uchaguzi, watu waliowachagua waone kwamba wanapata nafasi na wanaongoza na nafasi. Maoni yangu ndio hayo.
Kwa majina naitwa Rodrick Aaron Mwazembe. Ni mjumbe wa kamati tendaji jimbo la Mbeya DC. Pia nilikuwa mgombea udiwani kupitia Chadema kwenye kata yangu ya Ulenje mwaka 2020. Kupitia zoezi lile lililofanyika kipindi kile, nilipata experience moja ambayo mpaka leo hii inanipa wasiwasi. Hata leo hii wangesema Chadema ishiriki uchaguzi katika mazingira kama haya, kwa kweli sina hamu. Alafu pia isitoshe, nilikuwa mgombea wa wenyekiti wa kijiji changu mwaka 2019. Pia mwaka jana nimegombea wenyekiti wa kijiji mwaka 2024. Kwa hiyo tumekuwa na experience kubwa kulingana na mapito ambayo tumeyapitia kama chama, ambayo inakuwa kama vile mtu anachezea akili. Tunaingia kwenye uchaguzi, tunajipanga, tunafanya kampeni, nakuta mnahangaika, mnapanga timu ya kupiga kampeni, mnapiga kampeni, mnahangaika, mwisho wa siku kumbe watu wana matokeo yao. Na mpaka muda fulani nafikiria kwamba hizi pesa ambazo watenga mabilioni ya shilingi ambayo kodi ya wananchi wanyonge, si bora wangetumia kwenye kufanya masuala mengine ya msingi, kwa mfano kama kwenye elimu, kwenye afya, kwenye miundombinu. Hizi pesa wanazoziharibu ni pesa ambazo pengine zingeweza kusaidia watoto yatima, zingeweza kusaidia watu maskini, wazee ambao unakuta wamepambania nchi mpaka wamezeeka, nguvu zimewaishia. Ni bahati mbaya sana tuna watawala ambao hawawezi kujali. Wakati fulani tulikuwa kwenye zoezi la uchaguzi, kuna mambo ambayo yalikuwa yanatukuta. Kwa mfano 2020 wakati tunagombea udiwani, nakuta majina yenu yameenguliwa kwamba nyinyi sio, kuna kwenye fomu si mmekosea sijui nini, na tunaambiwa hujui kusoma wala kuandika. Sasa vitu kama hivi tulikuwa tunahangaika, maana nakuta huko Mbalizi kwa mkurugenzi, mnaenda kukata rufaa, tunahangaika mpaka naanza kujutia kwamba hivi nianzeje kugombea uchaguzi kama huu. Na kulingana na mazingira haya tunakuwa na wasiwasi, na nashukuru viongozi wangu wa kitaifa walipoleta hii kauli mbiu ya chama no reform no election. Sisi wengine imekuwa ni ukombozi kwetu, kwa sababu siwezi nikashiriki uchaguzi ambao Yaani unahangaishwa, unachezewa akili, unachezewa, unapoteza muda, unapoteza gharama. Sisi wengine mpaka sasa hivi tunakuta kiuchumi tumeathirika tangu 2019. Unagharamia pesa kwa ajili ya kampeni, kwa ajili ya ujazaji wa fomu kwanza ngazi ya chama, kwenye serikali, unahangaika, unagharamia pesa hapa na pale, lakini mwisho wa siku wao wanatangaza mtu wa kwao, wao wenyewe ambao wanamtaka. 2024 hivyo hivyo. Ndio maana kuta Tanzania tumefika mahala hasa ambao tumekuwa wagombea, tumekuwa ni wahanga wakubwa sana. Hata leo hii Chadema wakisema tunaitisha maandamano ya kuzuia uchaguzi, sisi wengine hatuna cha kupoteza kutokana na maumivu tulionayo ndani ya mioyo yetu. Tumeumia kwa muda mrefu, kiuchumi tumeathirika pakubwa sana. Just imagine unashiriki uchaguzi ambao wanakugawia kura ambayo tumpe ngapi, anakugawia. Nakuta wakati fulani tunashindana watu ambao hata uwezo hawana. Chama cha Mapinduzi kimewaumiza Watanzania kwa kuwachagulia watu ambao hawafai hata kuwa viongozi, lakini mwisho wa siku nakuta ndio kiongozi huyo, mtafanyeje? La mwisho ningeshauri Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa nikisikia kauli za viongozi wa chama, baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiwemo wa kitaifa, viongozi wa mikoa na wa wilaya, wanasema Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa Afrika. Wanajinadi sana hiyo kauli hiyo, nimekuwa nikiwasikia mara nyingi sana. Lakini ningewaomba kitu kimoja. Mnaposema chama kikubwa Afrika, maana yake kitakuwa kiongozi nchi kubwa ambayo kama Nigeria hivi. Nigeria ni nchi kubwa na watu zaidi ya milioni 200, na ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na uchumi mkubwa barani Afrika. Nakuja sasa kiuhalisia, naposema chama kikubwa Afrika alafu kinaongoza nchi maskini kama Tanzania, haingii akilini chama kikubwa kiongoze nchi ndogo. Tanzania hata kwenye kumi bora za nchi zinazofanya vizuri kiuchumi haipo. Vyama vikubwa Afrika au duniani vinaongoza mataifa makubwa. Na mfano leo hii Marekani inaongozwa na chama cha Republican, ni chama kikubwa, moja vyama vikubwa duniani. Marekani ni nchi inayoongoza kiuchumi duniani, nchi inayoongoza kwenye nyanja mbalimbali duniani, ikiwa pia masuala ya kijeshi na kila kitu. Kuna chama cha kikomunisti cha China, Chinese Communist Party, kinaongoza taifa kubwa ambayo ni kiwanda cha dunia. Lakini Chama cha Mapinduzi waache kusema wao ni chama kikubwa Afrika, haingii akilini. Chama kikubwa Afrika kitaka kiongoza nchi kama Afrika Kusini, kiongoza nchi kama Nigeria au nchi za kina Morocco, za kina Misri, ambazo ni nchi kubwa zina heshima yake hata kwenye masuala ya mipira, kwenye masuala ya kiuchumi. Lakini wanaongoza Tanzania ambayo ni nchi maskini, wao wamejimilikia wao wenyewe mali na rasilimali za nchi wamejimilikisha wao, na ndio maana wanasema wao ni chama kikubwa wakati inaongoza nchi maskini. Hii ni kauli ambayo kwa kweli wasiwe wadanganya wa Tanzania. Chama hiki kitakuwa kiongoze kwa level ya Chama cha Mapinduzi, kitakuwa kiongoze nchi kama za Burundi,